Bwana, hali gani na karibu tena Maujanja Zone. Katika video ya leo nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kuipata simu yako kirahisi endapo umesahau ni wapi umeiweka ndani ya nyumba. Kwa hiyo kuna application nimekuletea application mbili. Utaweza kuiita simu yako kwa mluzi, lakini pia unaweza kupiga makofi na simu yako itaitika kwa wimbo ambao utakuwa umeuchagua, lakini pia kama ni usiku unaweza kuitika kwa kuwaka pamoja na taa. Kwa hiyo kupitia njia hii utatambua simu yako mahali ilipo. Ni tofauti na kama tulivyozoea kwamba ikiwa umesahau simu yako ilipo, inawezekana ukamuomba mtu akakupigia simu, lakini sio mara zote utakuwa na watu, inawezekana kuna nyakati uko mwenyewe. Kwa hiyo utatumia application hizi kuipata simu yako hata ukiwa mwenyewe. Utapiga makofi au utapiga mluzi na utaipata simu yako kirahisi. Kwa hiyo nikianza na application ya kwanza, link zote nimeziweka hapo chini. Kuzipakua application utagusa kwenye hizo link. Kwa hiyo moja kwa moja ukifunguka application ya kwanza inafunguka namna hii. Kwa hiyo utasubiri activate na baadaye utagusa hapo chini kabisa palipoandikwa continue. Okay. Gusa continue, utachagua lugha. Kwa hiyo lugha zilizopo ndo hizo, lakini pia kumbuka kwamba application hii itakuwa ikionyesha matangazo huko chini. Kwa hiyo kama hautumii maelekezo yale niliyokuelekeza mwanzo jinsi ya kuondoa matangazo inaweza kukusumbua, fanya kuangalia video ya maelekezo. Kwa hiyo utagusa hapo juu kwenye kialama cha tiki hapo. Kwa ukigusa hapo tayari utakuwa umechagua lugha na baadaye kuendelea. Unaona hapa inaandika loading ads, ina maana kwamba kwa sasa nimezuia simu yangu isionyeshe matangazo, kwa hiyo natumia application kirahisi kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo utagusa kitufe hicho kimeandikwa activate. Ukigusa activate hapo utamalizia kwa kugusa hapa allow. Utagusa allow na tayari utachagua njia hizi za kuactivate application hii kwa ajili ya kuanza kutumia. Kwa hiyo utachagua either upige mluzi au kupiga makofi, lakini ni vyema kama utaactivate njia zote mbili, ili kwamba ukiona mluzi unapiga labda simu haisikii au haitiki vizuri, unaweza kupiga makofi. Kwa hiyo hapo unaona na pamoja imeandika whistle, yani kupiga mluzi. Kwa hiyo ukipiga mluzi hapo tayari unakuwa umeactivate simu yako, unaweza kujaribu hivyo. Okay, hapo tayari utakuja kwenye upande wa pili wa makofi. Kwa hiyo utapiga makofi mara tatu kama unavyoona namna hiyo. Tayari simu yako utaweza kuiita kwa njia hizo mbili. Kwa hiyo baada ya kumaliza hapo utagusa sehemu hii ya start. Gusa start, utaona kwamba settings zingine, kwa mfano unaweza kuwasha flash endapo simu itakuwa umeiita au umeipigia makofi, ili kurespondi itawaka flash. Kwa hiyo hii inasaidia sana kama ni usiku au kama imeongea lakini hujaisikia vya kutosha. Kwa hiyo unaweza kuwasha flash ili kuiona zaidi, uta allow, na pia utairuhusu kuvibrate kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingine zaidi unaweza kuchange mlio ambao itakuwa inaitikia. Ukigusa hapo change melody, utachagua melody ambazo zinaonekana hapa. Lakini pia unaweza kuchagua nyimbo kutoka kwenye simu yako kama hivyo kirahisi. Hii ni application ya kwanza, unaweza kuitumia hii pamoja na application nyingine ambayo nakuonyesha hapa kirahisi. Okay, application ya pili ni hii hapa na link yake pia nimeiweka hapo chini. Kwa hiyo utajaribu uone ipi kwako inafanya kazi vizuri, lakini pia unaweza kucombine zote mbili kwa mara moja. Pia itakuwa ni jambo jema kufanya simu yako ipatikane kirahisi. Kwa hiyo utagusa hapo allow ili iwe inasikiliza na kurekodi. Kisha allow itakupa maelekezo kama hayo kirahisi. Okay. Alright. Kwa hiyo ukifika hapa sasa utaactivate tu vitu vichache. Hapa sehemu ya flashlight utawasha vibration na utakuwa tayari umemaliza kwenye upande wa mluzi. Kwa hiyo utawasha flashlight, uta allow vibration, lakini baadaye utakuja kwenye clap, kwenye kupiga makofi. Ukigusa hiyo sehemu na kwenyewe utaruhusu kwamba iwake flashlight, lakini pia utawasha sehemu hii ya vibration. Kwa hiyo utawasha na tayari utaona Imekamilika. Kwa zaidi unaweza kugusa hapo configuration. Ukifika huku uta select vitu mbalimbali, unaweza kuongeza sauti ya jinsi ambavyo inalia, lakini pia urefu wa sekunde ambazo itakuwa ikilia baada ya kuwa imekusikia. Kwa hiyo kingine, unaweza kuchagua toni hapo. Ukigusa hapa utachagua toni. Kuna voice hizi tatu, lakini pia unaweza kuchagua voice kutoka kwenye simu yako mkononi. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa tayari nimefikia mwisho wa maelezo haya. Hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata video kama hizi za maujanja mbalimbali. Lakini pia kabla sijamaliza, usije ukasahau ku activate hapa chini. Kwa hiyo hakikisha una slide hii kuelekea huku, hichi kidude hapa. Kwa hiyo ukifanya hivi, okay, nikislide hichi pap, naona tayari iko active. Sasa hapa inasikiliza, umeona, huo ni mfano wake. Kwa hiyo hapa iko active. Na kuifanyia mazoezi au kuijaribisha, unaweza kuhakikisha screen iko off. Sometimes unaweza isiitiki kwa sababu screen iko off. Kwa hiyo fanya kama screen iko off, then iweke simu mahali, unaweza kuiita na ukaona tayari inafanya kazi. Asante na endelea kuwa na.